Mpaka tunakuja kumalizia Ujerumani.
Okay.
Yeah, so tukatoka WanawakeLive, tukaja na initiative, innovation ya wadada ambao wanahitaji kazi ili waweze kupata pa kuanzia.
Kabisa.
Yaani na hapo najua sasa labda wadau wengi ndio walipokuona zaidi, kwa sababu kwenye huo mradi wewe ndio ulikuwa yani kama manager ama yani mtu ambaye ulikuwa unaongea na wateja sana na wadada, na hata wakija hapa unawapokea wateja.
Wadada Center. Ehe.
Yani niliposti ile juzi ulivyokuja kutunani, nikaona wateja kama wawili watatu wanasema, "Hey, afadhali jamani Selina karudi."
Oh, Mungu wangu.
Yaani kuna wateja wamefurahi, wanafikiri umerudi kwenye mradi.
Jamani. Oh.
Yeah, so yeah, talk kidogo about Wadada Center.
Wadada Center.
Yeah.
Wadada Center ni program nilikuwa naipenda. Ni program ambayo mimi naweza sema pia na historia na nzuri kwa sababu tulianza zamani kidogo. Yaani watu labda wameanza kuona hiyo sasa hivi ambao tunakaa na wadada wanavaa sare, wana sare zao, tuna semina. Hii semina zipo. Waliofuatilia za WanawakeLive ilianza ndani ya WanawakeLive kama segment.
Yeah.
Twezi tu Kimara, tunawafundisha ushonaji, tunatafuta watu wa kushirikiana nao, wengine wanajifunza kushona, kishajua unamwambia huwezi kuwa dada wa kazi milele.
Yeah. Mm-hmm. Na Mama Kijuu.
Ehe.
Unamkumbuka Mama Kijuu?
Nakumbuka ndo nasema Kimara, kwa hiyo tukaona wadada yani wakija mtu anatafuta kazi ya nyumbani, huwezi kuwa dada ya milele.
Yeah.
Unamwambia hifadhi, jiendeleze. Na kwa sababu ilikuwa zamani wasichana wa kazi wengi ndoto zao ni kujifunza cherehani hivyo.
Cherehani. Yeah.
Yaani wachache sana walikuwa wanafanya fanya mapishi wafungue. Yaani wengi kushona, kufanya nini, kwa kazi za mikono. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa kuwawezesha maarifa hayo. Kwa hiyo ilianzia huko enzi hizo, kwa na semina, umefanya kazi, unataka anza kusoma hiki, unaweza kuanza na ofisi yako, ikawa inakuwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye ilivyokuja kwa hivi huduma ambayo ukihitaji dada unaweza kupata kutoka kwetu, anatuamini kwa sababu mtu kumruhusu mtoto wake kutoka aliko kuja kutafuta kazi mjini kuishi kwenye taasisi yetu sio jambo jepesi.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Ni uaminifu na mtu anaona kile ambacho mna deliver.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni mradi ambao kwanza mimi napenda kukutana na watu na watu tofauti, na naamini ninapokutana na watu mimi nasema I don't take people for granted.
Mm.
Like huyu yuko pale ndo niongee naye kwa adabu, huyu yuko chini niongee. Naongea na kila mtu level sawa, kwa sababu kazi za nyumbani ni kazi kama kazi nyingine, na unakutana naye anaweza kawa na mawazo makini kuliko hata wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta ulikuwa nikaa na wadada, unasikiza story nyingi kutoka kwao, na zingine zinatufunza kwenye maisha yetu ya nyumbani, kwa sababu tunaishi pia na wadada.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni nakaa najua vitu ambavyo vingine hata siwazi, yani ndo namshtua kwa sababu mimi kwetu dadangu ndo ana mtoto, ndo nakaa naye. Kwani akifanya kitu namshtua dada, kuna hivi kuna hivi wadada wanafikiria, kuna hivi na hivi wadada wanafanya. Usiishi na dada vibaya kwa sababu anaweza akafanya hivi, kwa sababu unapokaa nao ndo wanakuambia labda matendo wanayofanyia watoto, vitu ambavyo wao hawapendi, vitu.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo unajua okay, kwa hiyo unavyosikiliza anaweza kana kuhadithia kama story, lakini inajenga pia kwangu na kwa familia na kwa watu wanaozunguka, marafiki zangu na kadhalika, wenye watoto, kukwambia oya, nyie mna watoto, wadada wanafanya hivi, hebu jitahidi nenda na hivi, kwa sababu wanaongea. Kwa hiyo ile ilikuwa kwangu inanipa darasa ya kujua jinsi ya kuishi na wafanyakazi wa nyumbani nje ya eneo la kazi na nje ya saiko yangu ya hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo namba moja. Lakini pili, kukuta tunabadilisha maisha yao. Wanakuja dada wamekata tamaa.
Mhm, mhm, mhm.
Na sio tu katoka kijijini kafeli si form 4 darasa la 7 au ana maisha magumu.
Mm.
Wengine wako hapa mjini, ameolewa, ana maisha yake, au alishakuwa na biashara, maisha yalikuwa amenyooka, baadaye akaporomoka, anatafuta kwa kuanzia.
Mm. Mhm.
Kwa mtu kama yule huwezi kumchukulia tu mtu wa kawaida, alishakuwa na uchumi wako umesimama afu umeporomoka.
Yeah. Mm.
Ni mtu tofauti ukimsikiliza na huyu ambaye anaanza.
Mm.
Kwa hiyo unapokaa nao unagundua kumbe tulikuwa tunabadilisha maisha ya watu kwa asilimia kubwa sana.
Maisha ya watu. Tunaendelea bado mradi haujafa.
Na mradi unaendelea, yes of course.
Maana unasema tulikuwa tunabadilisha.
Kwa kikuu, yani kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ambapo imefika, ziko semina kila mwezi, wadada wanakuja hapa wanakuwa vile official my uniform, yani
Yeah. Yeah. Mm. Yeah, tunaendelea kuboresha.
mabosi mje.
Yeah, tunaendelea kuboresha, lakini kwa kweli tumeanzia mbali.
Tulikotoka na tunakoya. Tumeanzia mbali
Yaani umenikumbusha toka Kimara kwa Mama Kijuu kule.
ya kupiga simu tu, dada akakupigia, umemuunganishia na bosi kaja, na mpaka sasa hivi unakuja unampa darasa, unamsimamia, ukiona hawezi unamwambia hapana, tafuta kingine, wanaiweza, unampeleka kazini, kutoka mishahara 50,000, 30,000 mpaka 500,000 na kuendelea.
Yeah. Yeah. Kuna hatua kubwa. Mhm. Yeah.
Ni hatua.
Yeah. Actually kwa yeye na wewe kwa muda wote tulikuwa na mshahara wa laki tu, eh?
Kipindi hiko hata laki ilikuwa hakuna, kulikuwa kuna watu 50,000 na laki, baadaye zikaanza, baadaye ndo laki tuna promote. Laki kaka, ilikuwa mtu labda anakwambia mimi nakaa sijui wapi wapi huko, anataja mtoto wangu tu mmoja, chumba changu kimoja, natoa wapi hiyo laki?
Really?
Umeona eh?
Ndio tulivyokuwa tumeanza.
Ndio.
Wa Kimara ilikuwa ni kusaidia, yani kwa sababu tulikuwa hatuna taasisi inayowaweka darasani na kuwapa training na kuwa level kwa elimu zao. Ilikuwa ni Dajo, nisaidie nipate basi kazi yoyote, na wewe una network ya wanawake. Okay, nikisikia mtu anataka kazi za nyumbani nitakusaidia. Labda marafiki zako, je, una wasichana sana tafuta kazi, mimi naweza kulipa 50,000. Haikuwa formal as in tutasainishana.
Haikuwa formal.
Sisi ilikuwa lengo wakimaliza walipo walikofanya kazi wenyewe, wakimaliza sisi tuwasaidie kupata mafunzo ya kubadilisha maisha yao. Sasa baadaye ikawa kabla sijakutafutia mafunzo, umetoka wapi, kazi umeifanyaje, hela umepata wapi za kusave. Ndio ikaja sasa hii, hebu tuwapike wenyewe ili hata wakienda kutimiza ndoto zao wametoka sehemu tunawaona, sio tu mtu labda nilishafanya kazi miaka 10 kwa Wahindi na milioni 1 nataka cherehani.
Wadada Center sasa.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ndo zikaja hizo tuwapangie mishahara.
Ndo tukawapangia laki.
Lakini zamani bosi walikuwa wanapanga wenyewe. Si anakupigia, je, mimi naweza kulipa 80,000? Naona mwangalia dada na rafiki yangu anauza 80,000, unampeleka. Labda mtu ile kukuamini unampeleka wewe. Lakini sasa ikafika level isiwe ya mazoea. Hiyo official kuwa na mikataba, kwa sababu pia walikuwa hawana mikataba, ni makubaliano ya mdomo.
Tuweke.
Lakini ilipofika hivi sasa rasmi imesajiliwa mikataba, ukimdhulumu kuna sheria zitafuatwa.
Ndo tukaweka ile laki sasa. Yeah, ndo tukaanza na ile 100,000 level sana.
Yani ika na level. Hiyo ikaanza 100,000, ikakaa muda mrefu, baadaye ikabadilika.
Ndo tukaja hizi sasa 200,000, 300,000, 400,000, 500,000.
Na dada wamepita wengi sana.
Professional smart. Wengi, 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 wengi sana.
Yani.
Yeah, so kwa kweli umeweka alama kubwa sana. Yeah, alama kubwa sana ya mradi wetu.
Nashukuru ya mradi wetu.
Kote huko ulikuanzia. Yaani toka unanikumbusha kwanza wakati unaniona Kinondoni, nakumbuka pale kulikuwa kwa editor pia. Yule editor tena mpaka leo yuko cha hiyo gorofa.
Kinondoni B, kituo cha sheria na haki za binadamu kwa hivi kulia. Ndio, kwenye gorofa.
Yaani nilikuwa nishasahau jamani. Yaani kipindi kilinihangaisha sehemu nyingi, ila umenikumbusha.
Mwenyewe unatembea tata unaingia pale na div zako.
Pale ni production. Kwa hiyo umeniona na div zangu naenda kwenye mchakato wa kuedit. Pia Pilipili kule, Jmo nako kwa wale Wahindi nako ni kwenye mchakato ya production.
Posta. Huko ndo nilikuona ona.
Yani umenikumbusha mbali, umenikumbusha mbali sana na umeweka alama kubwa. Yani kama ninavyosema, yani wewe ni mtu ambaye kwa kweli siwezi, yani katika watu walioweka mchango kwenye maisha yangu, kwenye mafanikio ya kazi ninazofanya, you are the best.
Mimi pia.
You are the best.
Siwezi kutaja safari yangu bila Joyce Kiria.
You are the best. Yani na mimi siwezi kutaja nilipofika bila Selina Victor. I'm telling you.
Na mimi ninaambiaga watu siku zote, bosi mwanamke ni mzuri. Unajua kuna watu kuna ile perceptions za sijui niseme sisi, kila mtu anavyofikiria. Like bosi mwanamke, mwanaume bosi mwanamke ndo anaweza wakadumu. Hawaamini kama bosi akiwa mwanamke anaweza kafanya kazi na wanawake wenzake kwa muda mrefu na maisha yakaendelea vizuri kabisa bila makelele, bila kudharauliana, bila kuchukuliana poa poa. Inawezekana. Na wapo mabosi wengi wanawake. Sio lazima awe bosi wa nyumbani, yani kwenye maofisi wapo mabosi wanawake na walioamini kufanya kazi na wanawake. Tena kwenye nafasi za juu za kuamini na maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa sababu tushazoea ile bosi lazima mwanaume, si bosi akiwa mwanaume huyo mfanyakazi wa mwanamke, bosi akiwa mwanamke mfanyakazi. Mimi naambia mimi katika mabosi zangu sio wanaume sio wawili nadhani. Yaani historia ya maisha yangu kuwa na mabosi wanaume.
Wengine wanawake.
Na sijafanya kazi sehemu nyingi, yani sitaki kuwa Mungu sio nimefanya, yani taasisi nilizofanya hata 5 hazifiki nadhani.
Si ndio hapo. Sasa kama kwetu zinafikaje wakati wewe umeanza na mimi hapa tumekaa miaka karibu mingapi?
Nimekaa mimi na CV yangu ni sio haina mlolongo wa makampuni na mabosi, lakini hizo nilizofanya
Ila kwenye Wanawake Live miaka uliokaa hapo ni mingi sana.
zaidi ya kwa sina mlolongo.
Mingi. Yeah.
Yaani mabosi zangu wanawake kwa wawili, nilianza na wewe, ikaja Madam Jackie wa Alu International, nikarudi tena Wanawake Live, ikaja Naume Musa na huko nilipo sasa hivi. Kwa hiyo sina.
Kwa hiyo mwanaume mmoja.
Yani ndio ofisi ambayo nimekaa inaongozwa na mwanaume kwa zaidi ya miaka 3 4. Boresha nilikokuwa. Lakini the rest nimefanya Alo, nimefanya Joyce Kiria.
Yeah.
Tena Joyce Kiria ndo darasa la kwanza hadi form 6 tuseme.
Ila Joyce Kiria ndo kama mama yako alokuzaa.
Alafu huku kwingine form 1 mpaka form 4. Yeah, hivyo.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kufanya kazi same gender na mkaheshimiana na mkapush malengo pamoja.
Yeah.
Ile si mentality ya wanawake wapendani, si wanawake wakapikiki chungu kimoja. Ni uongo. Na mimi nimeona hapa tumepita wasichana wengi pia.
Yeah. Nafikiri
Sio mimi, wamepita wasichana wengi wamefanya kazi hapa Wanawake Live, yeah.
Wapi? Yeah, lakini wewe umewashinda.
Kwa hiyo inawezekana.
Yaani wewe you are the best.
Na mimi ndo nimekaa.
Wewe ndio uliokaa, ndio uliodumu, yaani wewe ndio unayejitambua. Wengine yani wanashindwa.
Au ndo anasema nini?
Labda ndio wanaamini hizo attitude.
Au ndo anasema msukule Joyce Kiria.
Vyovyote vile pote.
Lakini umeona sasa msukule umefika wapi?
Kuna mtu nimekutana naye juzi, nilikuwa nakuja huku. Unaenda wapi? Nikamwambia kwa jisikia. Bado uko na Joyce. Nikataka nikwambia, kanifi.
Lakini yeah. Ehe.
Kamsukula Joyce wewe, nikamwambia, nishaunga.
Lakini sasa hivi uko Ujerumani. Uko Ujerumani saa hizi.
Watu wajinga.
Wasisahau.
Nikasema kumbe tu wamwamini kwenye kukaa kudumu kwenye ajira. Mbona watu wanadumu sehemu moja mpaka unastaafu.
Ukiwa na malengo, ukiwa na malengo, hata wadada huwa tunawaambia kama huna malengo huwezi kukaa mahali.
Utahamahama mpaka lini?
Unahamahama, unakimbia kimbia, lakini kama una malengo lazima utatulia.
Utatulia tu.
Yeah.
Yeah.
So kiukweli tunakukumbuka sana kwenye mradi wetu.
Shukuru. Amina.
Nisiwe muongo. Tunakukumbuka. Wanasemaga gepu alizibiki. Ni nini?
Oh yeah, pengo.
Pengo.
Pengo alizibu.
Kwa hiyo kwa kweli pengo lako bado halijazibika, bado tunakukumbuka kwenye mradi wetu, tunakumisi kwa niaba ya wadau na imani walikuwa wamefurahia kwamba umerudi kwenye mradi.
Oh no.
Lakini naomba tu niwaambie kwamba jamani, Selina sasa hivi ni Mjerumani, anaishi Jerumani, Ujerumani, anafanya kazi Ujerumani.
Oh no. Itabidi niwe na namba ya wadada.
Sasa hebu tumalizie na hiyo.
Yeah.
Tumalizie na hiyo habari ya Ujerumani. Ikawaje mpaka ukaenda Ujerumani?
Nashukuru kwa kweli mimi ni by professional journalist.
Yeah. Ambayo ulisoma wakati unafanya kazi hapa.
Nimesomea. Nasoma wakati nafanya kazi, yes, na ni kitu ambacho watu hawakuwa waelewi kwa sababu nilichagua kusoma chuo ambacho kina watu wazima kwanza ili nipate muda wa kufanya kazi.
Yeah. Hebu hapo hapo preach mama, hapo hapo.
Mimi
Ehe. Na hata mimi ulini surprise. Unajua ulikuwa kuniambia unasoma. Mimi nilikuwa nakuona uko kazini muda wote. Kila unapohitajika upo. Lakini baadaye ulipokuwa unaniambia nimegraduate nilikuwa nashindwa kuelewa. Sasa huyu amesoma saa ngapi?
graduate.
Lini, wapi? Kwa hiyo hebu tusaidie hapo.
Kwa sababu yeah, kwa sababu mimi nilichagua kusoma chuo ambacho nitakuwa flexible kufanya kazi. Haikuwa rahisi. Yaani historia yangu ya elimu haikuwa rahisi kwa sababu wazazi wowote hawawezi kuelewa. Mimi ni mtoto wa mtumishi wa umma, tena sio watumishi wa umma kwa kushirikiana. Mwanajeshi na nesi hawawezi kukuelewa unapoleta stories za nataka nisome baadaye.
Yeah.
Yaani wanaamini katika nenda shule asubuhi, rudi jioni, au kama tunakulipia ada, unatafuta vitu gani vingine mtaani kuzunguka zunguka.
Jioni.
So kwanza nilivyoanza kukutana naye namwambia ile niko A level, mimi tayari nishaanza kuona naweza, nilikuwa naweza kwani hawezi kusoma jioni mtu kwa anafanya kazi mchana. Kwa sababu kwanza ukishafika miaka 18 unaweza kufanya kazi. Yaani nilikuwa nikishafika miaka 18 natafuta kazi. Nishaanza those days nilikuwa natafuta Tigo, nilikuwa natafuta zamani ukimaliza form 4 customer care. Nishai kuomba hizo. Yaani mimi nasema nataka nifanye kazi mapema niwe na hela yani. Hizo. So mzazi anaweka chini anambia no, soma, maliza chuo utapata kazi ya maana. Yaani nyumbani ndio hivyo. Alafu ukiangalia sasa ndugu zangu ni wale watu ambao yani John Kisomo. Yaani mtu masters, mtu nini, na mkikutana kwenye vikao vya familia, uko wapi, unafanya nini, ndio swali la kwanza. Ehe, unafanya nini? Mtu anafanya kazi kule, anasoma huko, yuko nchi hii. Yaani hizo ndio story. Sasa akikutana na wewe ambaye sijui babako anaweza kukusomesha ama unasoma afu au anawaambia wewe unamsomesha anahangaika hangaika sijui na movies.
Afu eleweki.
Alafu those days jina la kipindi chetu kinaitwa Bongo Movies.
Da, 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 alikuwa.
Yaani hilo neno Bongo Movie, yaani wewe unaigiza igiza, waamini kama ni unafanya kazi kwenye TV. So njia ya kwanza ambayo niliweza kumconvince baba akaamini, unakumbuka vipindi vyetu kwa vinarushwa East Africa TV. Na East Africa TV na ITV ni powerful. Na geti la East Africa TV pale limeandikwa ITV.
Yeah. Ehe.
Nyumbani nikamwambia nimepata kazi ITV.
ITV. Du.
Umepata kazi ITV? Nimepata kazi ITV. So baba yangu akaniambia okay, ku prove inabidi ananiambia na kushusha.
Ehe.
Nikamwambia sasa baba, mimi nimepata kazi ITV na pale ameniruhusu nitakuwa naweza kusoma wakati nafanya kazi.
Eh.
Okay.
Ukamdanganya mwanajeshi.
Sasa ili upate huo muda, kwa sababu nishamaliza zangu intern zangu za journalism za nilivyoanza TSJ, nikawa nimesoma internship, nimemaliza. Sasa inabidi urudi shule ufanye, yani uendelee na shule serious darasani. Sasa nikasema hapa tena kwenda shule unakaa darasani asubuhi mpaka jioni, huku kuna laki mbili na nusu hajaisikiria, kuna kukutana na watu wa Bongo Movies, nitafanya kitu gani? So nikachekecha, nikamwambia kwanza mama nimepata kuigiza kwa kina Kanumba. Akili yangu ningemtaja Kanumba Urei, yani naruhusiwa. Mama akaniambia nini? Nimwambie babako. Nikamwambia yani uko kuigiza no. Nikaona nimetaja watu ambao movie zao zinaangaliwa ndani, wanapendwa. Wamekataa. Nikaapa kama mwezi. Nikaenda kwamba nimepata kazi ya ITV kwa mengi. Babangu kwanza akakaa vizuri. Anza kuniona kama vile Millard Ayo anaposoma habari. Nimepata kazi ya ITV wangu. Sasa nimebaki nataka nianze, kwa hiyo nataka niende ITV kule, lakini naenda kazini asubuhi. Shule nikamwambia nimetafuta shule, chuo cha kusoma jioni. Kivipi? Sasa pale mimi ninapokaa kwa Kinondoni kwa Chuo Huria. Nikaa nimejaza form zangu pale sijawaambia. Bangu akaniambia, chuo kule nini? Unatakiwa usome series Vyuo uende UDC nini, ni zile hiyo mitazamo kwa sababu ya ndugu zangu na kadhalika. So nikasema hapo wanasoma watu wazima ambao hawakusoma, ananiambia hivi, yani hawakusoma zamani kwa sababu ilikuwa bado hawajaanza kama sasa hivi wana enroll mpaka vijana nini wanapelekwa pale, tofauti na enzi hizo ilikuwa ni
hapo chuo kikuu Rio. wakati kinaanza kilikuwa cha watu wazima kweli.
Ehe, watu wazima kabisa, yani kwa sababu wengi ni wafanyakazi ambao labda hawakupata nafasi ya kujiendeleza, wanajiendeleza baadaye. Kwa sasa mimi nimechagua pale, nilivyoenda kuuliza naweza kupata, nikaambiwa naweza.